Mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu yeye awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu yeye awapeni. Hatutulii.
Leo ni Jumapili yetu ya mwisho kabla ya kongamano ambalo linaanza kesho. Mpendwa mtazamaji unanitazama kwa YouTube ama kwa Harvest TV, anayeongea nawe ni Bishop Robert na hii ni Kanani makao makuu Karagwe. Na kesho tunajielekeza kwenye kongamano litakaloanza hapa asubuhi, itakuwa siku ya usajili na somo litaanza nalo jioni la ufunguzi. Kwa hujachelewa, kule uliko unaweza kuja kutoka Kigoma, Kibondo, Kasulu ama Buhigwe. Kama unatoka Singida, karibu. Kama unatoka wapi? Kama unatoka Kayanga, Murushaka, kesho usikose mahali hapa. Kama unatoka Bukoba, kesho usikose mahali hapa. Tazameni, hatujaanza lakini tazama mafuriko haya. Hata viti Amen. Viti vyote karibu vimekaliwa. Nyinyi mnaokuja sijui mtakaa wapi. Mtajua faida za kuchelewa. Asijui kama kuna watu watakaa ndani na watu na nusu yake itakaa nje. Yaani kama nyinyi mmejaa hivi, manake kuna watakao kuja itabidi wakae nje juani kwenye viti vya nje. Tutahitaji kukodi viti vya kutosha, manake ni mafuriko ya watu. Kabla ya semina, tazama wewe unanitazama kwa TV yako. Hapa tuna wageni kutoka Amerika, kutoka Congo, Malawi, Burundi, nchi kadha wa kadha. Tuko hapa Nairobi, Kenya kule. Wameshawahi wote wageni kutoka Songwe, kutoka Mbalizi, kutoka Tukuyu, kutoka Mbeya, kutoka Moshi kule milimani kule Same, kutoka Maji ya Chai kule, kutoka wapi sijui, kutoka kusini kule Masasi, Mtwara wako hapa. Watu wa Zanzibar wako hapa.
Twendeni